Pride.
Mjue mpishi wa Putin aliyeota mapembe anataka kumpindua madarakani. Alianza kama mwizi wa hereni kwa ubakaji, akaja kuwa mpishi wa Putin na mwisho chinjachinja. Hajawahi hata kupitia mafunzo ya mgambo. Ajabu, anaongoza jeshi la watu 25,000. Anaitwa Jevgenij Prigonizj. Amezaliwa mwaka 1961. Ni kwenye mji mmoja na Vladimir Putin, mji wa Leningrad, sasa inaitwa Saint Petersburg. Wawili hawa Putin na Prigonizj ni marafiki. Wote ni watoto wa mjini, wametokea kwenye maisha ya familia za kimaskini. Tofauti yao kubwa moja ni kuwa Putin amejiongeza kwenye shule yake, akapitia jeshi na mafunzo ya ukachero kwa viwango vya KGB. Putin ni jasusi mbobevu na mwenye hulka ya kumtilia mashaka yoyote ule. Prigonizj ana uzoefu wa kijelajela miaka ya 80 mwanzoni, akiwa ametoka kulewa na vijana wenzake mjini Leningrad. Prigonizj na kwenye usiku wa maneno alimuona mwanamke anapita barabarani amevaa viatu vizuri na cheni ya dhahabu shingoni. Prigonizj akawashawishi wenzake wamsemeshe mwanamke yule. Hapo hapo Prigonizj akamrukia kwa kabali na kumvua cheni na viatu. Mwanamke yule alizimia. Prigonizj alihukumiwa miaka 13 jela. Alipotoka jela miaka ya 90, Prigonizj akaikuta Soviet Union ambayo ni Urusi ya zamani iliyosambaratika. Kwenye Urusi mpya, Prigonizj alianza kujituma kwa kukaanga na kuuza soseji nje ya moja ya maduka makubwa. Prigonizj ni mbunifu kwenye biashara. Akaendelea mpaka akapata mtaji wa kuanzisha duka la mvinyo na baadaye akaanzisha mgahawa wa kisasa ulioitwa The New Island. Wakati huo Putin alikuwa meya wa jiji msaidizi. Putin akawa mtembeleaji au mteja mkubwa wa Prigonizj. Ndipo hapo wawili hawa wakafahamiana na kuwa marafiki. Putin alipohamia Moscow na kuingia ikulu ya Kremlin, na kwa hulka yake ya kijasusi ya kuwatilia mashaka watu, alianza kuwavuta ikulu watu aliowafahamu tangu akiwa Leningrad. Mmojawapo akawa Prigonizj. Tangu hapo Prigonizj akaanza kupewa tenda kubwa kubwa za kusambaza vyakula. Utajiri na umaarufu wa Prigonizj ukaongezeka. Kwa nini marafiki hawa wamefikia kugombana? Hicho ndicho kinachoendelea Urusi baada ya Prigonizj kuongoza jeshi la wanajeshi 25,000 la Wagner akitaka kumpindua Putin. Kusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa updates zaidi. Naitwa Naila Shomari.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.